Mathalan maiti imekufa usiku ama imekufa jioni, takuzikwa kesho saa 4 ama kuzikwa kesho jioni, mpaka subiriwe fulani fulani fulani. Sasa pale kuna kibarua kingine kipya cha watu kukesha na mafuta. Angalia zile joint ambazo za muhimu kama hizo kuvunjika kikunjike mikono, maguu, hata kwa kipako mafuta maiti. Tasuburia hizo joint zisipindane. Sawa? Na hasa maiti ya kulala usimwashie feni. Hizi ndio huzidisha vitu kupindana. Watu wakikesha uwafikiana watu wa maiti. Je, naye taketi na maiti? Na kuna mwingine babako, mamako, ndugu zetu wa kike ama sisi wanaume, kuna wengine mtu kucha keti na babake, baada baba mzee kufa, sie kashika miko akaniua na mimi. Ndio akili zao. Sio tu mara nyingi baba uko sana shika shilingi 3,000 utaketi na mzee siku kucha. Utaketi muangalie tena na ule mmusi ndio kufanya namna gani, tukapata bila kufunikwa. Utampaka mafuta kwenye maguu, kwenye vidole, mikono nini, saa zote itakuwa msugua mafuta. Lakini hayo ni hayo, yahitajika uwe ni yule familia nani maiti. Na upakapo mafuta hakikisha hapo ukipaka, na hata kama ni mzee wako Pablo, wakati tukisoma ile somo la siha ama la tiba, faslu rabi, faslu khamis, tusome ile somo tulikiusia sana. Wakati utakumhudumikia mtu hakikisha umevaa pake mafuta umu mkononi, hii sehemu kiunoni, jaribu usukue mafuta. Mara nyingi wale watu wawili kwa ukesha, maana watu watatu, kazi ya mtu mmoja. Na usiku ukiwa mwingi wewe utaona hungoja kwamba uke. Pengine na shaka kwamba uke na mimi usiku kufanya nini? Ndio kaambia mtu kishakufa kufa hakuna kuwekwa. Sisi tu mara nyingi henda kinyume. Subiri ni nduye, subiri ni fulani, subiri ni fulani. Au mwingine tunazua tumbo mzima sisi, bidhaa bidhaa. Ile kufa tena hapa sikwako tena. Subiri mahali pengine. Na Mungu atupe hatima njema, atupe mwisho mwema inshallah. Tufe fi hali ni Waislamu na tusisumbue watu. Haya yote ambayo tumeonyesha yasitupate mambo ya kupakwa mafuta, kufunguliwa, kukushwa mapempasi haya. Naam. Sisi mwenye kuosha mfunike nguo haonekani mahali popote. Ili kuna huko unaona sio? Hata kwenye kuinua. Na mwili wa namna hii pole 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 mwa mshika huko. Sawa. Mwingine kutia mkono. Wana namna hii ikuwa imestiri huku na huku, haonekani mahali popote. Umeelewa na uzuri? Sasa ndio hapo kusugua, ukikamua na huku mwingine utia maji haraka haraka na kidogo umetiwa ubani kustiri ile harufu isionekane. Sawa? Ah, na angalia nyuma. Kuna wengine ufungua mdomo hali ya juu kwa macho, na ukimkurudia namna hii takunishika kabisa wengine. Umefahamika hapa sio? Naam.
Na katika sehemu nyingine hapo katika kumweka pamba sehemu ya nyuma na mbele, utamweka vipi ukiendeani kufunika?
Naam. Ndio. Sasa tuleo hapo. Hadi kwa kushaitokea sio hapo. Kete hapo. Sasa tumeweza kumaliza hapa. Na kuyafanya haya kafini, tunaonyesha namna ya kutia pamba. Tunafanya yote hapo na mbele. Sawa? Naam.
Kwa maisha aliyovunjika vunjika vioo amevunja
Ndio. Kuoshwa kama sio namna hii. Sasa kuna kwa mabendeji yale. Hospitali akatolewa na
imevunjika, kumetoka kabisa.
kwa accident ama
Kabisa kinyume inawezekana kabisa.
Sasa utapata mashehe zetu turudi kwenye kitabu ndio utaelezwa zaidi. Pale sasa mkusanyo hata huu jambo utamuosha namna gani? Iko mkusanya zikakusanywa hali pamoja zile ikaoshwa kwa ile sunna. Sawa? Ni kama mtu alikuwa baharini. Ukimja katika utamfanyia namna gani? Mkono umeonekana huo ya kando, kile huo ya kando, patikana hapo kula haraka haraka ikastiriwa. Pale pale kwani itatia sunna, tatia nia mimi kuoshi. Sawa? Sanda ya mwanamume ni mita 7.5. Thalatha na 5. Tumesoma hiyo thalatha na 5.
Naam.
Ya mwanamume ni mita 7.5. 7.5 gawanya mara tatu itatoka ngapi ngapi? 2 na ngapi? Na robo ama 2 na ngapi? 2 na robo sio? 7.5 hii. Tunene hii 7.5. Ya pili 2.25 ni mpaka hapa, utakata weke kando. 2.25 ni mpaka hapa, utakata weke kando. Itakuwa mpaka ngapi?
Tatu.
Ndio hiyo thalatha na 5. Uko sawa mpaka hapo? Ya mwanamke ni mita 12. 12 vile vile gawanya mara tatu. Itapatikana ngapi? Na hiyo nne sasa ndio utagawanya gawanya. Kwa mwanamke kuna nini? Kofia. Nini kwa mwanamke? Kwa mwanamke ikiufishwa namna hii mwanamke wenyewe wanawake wajua wanaposeti maiti yao kafishwa namna hii. Kuna hijabu, mwanamke ushonoa hijabu, kuna kitambara cha kamisi, kuna kama kirinda, wanawake sikuvaa zirinda. Kuna kirinda katika hizo 12 kugawanya kama hiki ndio mita hii. Hii ni kofia mwanamke. Sasa ndakije ni hii. Ni kofia. Pengine mkuu shungi. Sasa mwanamume utakata 7.5 utapiga mara tatu, uweze kurangua hapa. Hatunatoka tunakuwa kwenye ukafini. Sio kafini kuvishwa nini? Sanda kabisa. Pita pita sana. Takata la kwanza hii. Ya mwisho utaika kando. Ya pili utaika kando, aweka sasa. Sasa utachukua hii ya kwanza ambayo umekata. Mara la kwanza, sanda ya kwanza utaiweka hapa, yule huyu. Na yule ya pili utarudi utamweka yule huyu. Imekuwa tatu imeshikana mahali pamoja. Tumefahamiana? Kuna wengine hawashoni. Weka matambara matatu. Tambara ya kwanza, tambara ya pili, tambara ya tatu. Kila mtu sampuli yake, lakini lazima thalatha na five. Haya, ukishamaliza nimesema kuwa na mkeka, kuwa kuna mkeka sasa. Na kuja sasa shika. Na kitu yako.
Mpe huu.
Kuna kuswafi swafi
Kuna hii.
fupi.
Hata hii. Mapenda
Hivi.
unamuumiza mguu.
Ingawa hili uswaki halikundiki, lakini kwa hapa sasa ikikundwa namna hii. Kakunda mpaka mshikeni katikati. Na hawa wenzetu tutakuja kubakia katikati. Tufuate namna hii la. Ah, tunda kwa. Ah, twende katikati, kwa tuone katikati. Twende. Sasa tukitoka hapa tutarudi hapa kwenye kumkafini maiti, kafini maiti.
Mfanyizia tena kama mara kwanza, tamsafisha vizuri, hakikisha hana uchafu. Maliza uyue, tumetaa maeneo ya sidri, tumetaya mrihani, tumetaya kafura. Hizi zote ziko katika vitabu hizi nafikiri. Utachukuliwa mayani ya sidri, ya mrihani. Baada tumeweza kusafisha maiti, sasa nataka kumkafini, tatia mayani ya mrihani, baadaye katika sidri, baadaye kumaliza na ya kafuri. Kuna wengine huanza na kafuri, wengine huanza na sidri, wengine huanza na rihani, kile muhimu zifuatane. Kimaliza hapo tayari hii nguo yote imekuwa maimai. Sawa? Maiti yetu hakikisha kuweko zake tahara. Tumefahamiana mpaka hapo. Tamtilia nia kwenye kumuogesha, kwenye kumuosha, kumtilia nia kumtawadhisha kabisa. Ingawa kuna wengine mtu bidii tu kwa mai aanze kumuosha mikono, mtilie nia kumuosha na kumtawadhisha kabisa. Sasa tukitoka hapo, umeona hii tuielewe ile sanda sasa. Hii pamba tukufahamisha si lazima, lakini kwa zile hali ambazo tumeeleza za ugonjwa kwa pamba mpindu upande wa pili. Tumeona ni watu sita, wanne, nane, atapekwa upande namna hii, pekwa upande namna hii. Haya, mregeshe. Kisha kwenye kurudi takwambia katikati ya hii sanda. Umeelewana? Sasa itainuliwa hiyo namna hii. Na hii sanda hiyo imetanganya tangu kichwa mpaka miguu. Namna hii. Inua kwako. Inua. Sasa ndio utachukuliwa hii pamba ila kumuona sole maiti wale wahusika. Sawa? Hii nguo kumoshei kwa hapa tafutwe tolewe kando hii nguo, hata hali sanda ishamfunika tangu kichwa mpaka miguu. Hii pamba sasa iko katika uso, nafunika katika uso, sehemu zake za makapani, kila mahali utaweka sehemu za tundu tundu zile. Sehemu ya siri ndio utaweka kwa wingi pamba. Na hii pamba hakikisha kwenye kuiweka umeitia manukato. Na manukato kile kuitia kwa wingi ni bora. Katika mkono, bismillah wala millati rasulillah. Kwa hiyo ni sehemu ya siri, ufungui tena kumwangalia namna hii, napeka mkono tu mweke. Sasa ina kwamba ni nyingi, unafanya hivi kama nyingi. Pengine mtu sehemu yake ya nyuma ya siri kwa ni mgonjwa siku nyingi na imetakalika, imetagaya kwa mkubwa zaidi ya hii nikafanywa kwa wingi. Kwani pale pale imefunikwa sanda, jamaa ameshika namna hii, itapekwa mkono sehemu ya makalio yeko ipamba. Iko mkubwa, ikikaa upande wa makalio itakuwa paka istiri upande wa kama sambuli ya Pampers. Umeelewana vizuri mpaka hapo?
No.
Kwa mtu ambaye hayafahamu, shika kundua na kitu.
Control.
Kundua. Kundua ni bahishi tu.
Sorry.
Hii sana kundua. Musa shika. Ah, twende. Kundua.
Control kabisa.
Kundua. Tayari uko hivi. Haonekani tena na mtu. Sasa pale tukishika, kwa tumeshika namna hii sante. Kwa namna hii. Na pale wakati akitia kipamba watu wameshika namna hii. Kwa ni mmoja tu anatia mkono, ajua sehemu ya siri, anaweka. Pengine ni uso wote una majeraha, taiko usoni. Namna hii. Na hapa lazima izidi huku, itakuwa kwa miguu huwa izidi.
Kisha hapa kwa mkeka kwa kuna stambara hivi sina. Tafungwa moja hapa,
Pati vizuri.
piga landi kutoka hapa, nyingine hapa katikati. Hapo kichwa kaburini itajika kuelekea kibla, tadalia mkono. Sasa hii kifungo utafunga mkono wa kushoto. Landi vile vile na miguuni vile vile utafunga maso ulifunga hapa mbele. Kutoka hapo ni kutukulia ukapelekwa zako msikitini, ukaswaliwa, ukaenda maskani yako. Kwa leo uzi wangu Mungu amenijalia, kama nimezungumza sawa, tawfiki ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nimezungumza makosa ni kasoro yangu mwenyewe, pengine kuna vitu nimesahau, masheikh zangu wenyewe watarekebisha. Sawa sote? Naam.
Kuziachia hizo nguo wenye umeziweka juu hivi, sikuona iliachiwa vipi
Naam. Naam.
hizo nguo zikiwa juu hivi kati ya pamba katika kuziachia sasa.
Ehe. Ndio. Kuziachia. Unaona hii? Inakuja mpaka huko. Atapeka huko. Itakuja mpaka huko. Sawa? Sasa kuna wengine hii 335 si hapa tumefanya 335 tumeshikanisha, sawa? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna wengine hafanyi namna hii. Utaandika ya kwanza ukamtatia, ikawekwa ya pili, ikatatiwa, ikawekwa ya tatu, akatatiwa. Masafarini hapo kuna mimi kuona mtofauti ya sisi tunatufanyao. Shika kidogo hapo. Ule maiti wa kina dharu masafarini, maiti wengine shika huko. Utakuta mtu ameshika inua. Anashikwa hivi, vuta. Tatia kama paramandi. Kama paramandi. Karibu watu watano wanavuta maiti hivi. Hapo nimekora kuona, sikusikia nimekora kuona mwenyewe kuna mtu amefariki, ni ugenini. Ah, mtu watu watatu huko amevutwa. Vuta kama paramandi tatia. Hayo yeye mwenyewe hakuna mambo mengine katika dini sisi kuyazua. Sasa kwa leo ukisikia pale tumesoma katika fikihi. Kuna kitu hapo kitafute, sio kitafute. Kitafute ingie jamaa. Naam? Sio? Ukirudi katika dakika al-akhbar, mwambie pale ukitiwa ni sunna katika kwenye ile kaburi ufanye kama sampuli ya mto. Sawa? Hiki na namna hii, hiki tafute ulala katika mto, utafungua maiti yako. Mto wake wa mwisho nini siku ile? Jiwe, ni mtanga. Hiki kitafute kilale katika nini? Sasa ushakumpita kama paramandi, utamfungua vipi kule? Utamregeza vipi yule bwana kule maiti? Fanya ni bidii tusomeni. Na mashekhe zaidi wakia, kama kuna mashekhe zaidi mtauliza wao wenyewe. Ya tuko sawa mpaka hapa. Nimeeleza kadiri ile elimu yangu nilionayo. Atumombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe elimu yenye manufaa inshallah. Awaghufirie na wazee, atusuluhishe sote inshallah taala, atuwafikie katika mitihani yetu, tufanye mtihani kwa salama, na kila mtu wakati wa mtihani apate namba ya kumridhisha yeye na wazee wake, amrudishe makwenu kwa salama inshallah, tuone tena kwa furaha. Mpaka hapa